Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma jamilna bil afiyati wassalama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama wa'idna min mujibati nadama innaka antas samiul du'a. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Sallallahu ala Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. أولئك هم الفاسقون.
Hivi sasa ni makaribisho na utambulisho.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa khatamin nabiyyin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Fadila Sheikh Sahibu Sumui wa Saada Sheikh Abubakar Zubair ibn Ali na waalikwa wenzangu wote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimepewa jukumu la kuwakaribisha washiriki wenzangu katika semina hii elekezi wa dini juu ya kampeni ya kupambana na ugonjwa wa corona kwa niaba ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salim. Kwa nitumie fursa hii Bisheni, karibuni.
Sasa tunamuona ratiba inamwita maneno ya utangulizi na kumkaribisha RMO Dr. David Sando, mtendaji mkuu MDH. Karibu Dr. David Sando, maneno ya utangulizi na kumkaribisha RMO. Karibu sana.
Asante sana. Habarini za asubuhi ndugu zangu. Mimi ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maneno ya kipekee kabisa, kwanza kwa awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kufanikisha wote kuweza kukutana hapa, kutupatia afya na kutupatia baraka za kusafiri kwenye vyombo vya usalama na vyombo vya usafiri, na wote tukaweza kufika hapa tukiwa salama. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hiyo baraka. Nishukuru sana kwa uwepo wa Mufti pamoja na viongozi wengine wote kwa jinsi ambavyo tumeweza kutoa kipaumbele kwa ajili ya semina hii. Mimi kama ambavyo nimetambulishwa hapo awali, naitwa David Sando, ni daktari na ni kiongozi wa shirika la MDH. Shirika la MDH kwa kirefu chake linasimama kama Management and Development for Health. Ni shirika ambalo lilianzishwa tangia mwaka 2004 na lilianzishwa zaidi na chuo chetu kikuu cha Muhimbili na jiji la Dar es Salaam pamoja na chuo kikuu kutoka Marekani kinachoitwa Harvard. Kwa hiyo utaona hayo maneno MDH, M ile imesimama kama Muhimbili, zamani ilikuwa ilipoanzishwa ilikuwa inasimama kama Muhimbili, D ilikuwa inasimama kama Dar es Salaam na H kama Harvard University. Kwa hiyo ilikuwa ni muunganiko wa hizo taasisi tatu ambazo ndio chimbuko la MDH. Kwa nini MDH ilikuja? Ilikuwa ni kwa sababu ya uhitaji wa jiji la Dar es Salaam kuweza kupata taasisi ambayo itakuwa ikisaidiana na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na ofisi na hospitali za Dar es Salaam kuweza kuongeza ubora wa afya za huduma za afya kwa wananchi wa Dar es Salaam. Kwa MDH sasa hivi imepanuka, lakini tulipoanza lengo kubwa la MDH ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Dar es Salaam linakuwa ni jiji lenye huduma za afya za viwango vya juu. Hata kulingana na hilo lengo, MDH ilipofika mwaka 2009, kutokana na mabadiliko ya mifumo ya utoaji wa ufadhili, lilibadilishwa likawa shirika, jina likabadilika sasa likaitwa Management and Development for Health. Kwa hiyo tuliweza kufanikiwa kubakiza hivyo vifupisho, lakini jina likawa limebadilika kidogo. Na tangia hapo MDH iliendelea sasa kujikita kutokana na uzoefu ulioupata kwenda kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunavyoongea, MDH ni moja ya taasisi kubwa za kiafya ambazo zinasaidia kwenye kuboresha utoaji wa huduma za afya hapa nchini. Sasa hivi tuko na ofisi kwenye mikoa mingi, tuko na ofisi kwenye mkoa wa Geita, mkoa wa Tabora, mkoa wa Kagera. Tuna huduma ambazo zinapatikana kwenye mikoa karibu yote nchini. MDH kwa wengi ambao mnaweza mkoa umeiona hapa Dar es Salaam, huduma kubwa ambayo hapa Dar es Salaam tunasaidiana na ofisi ya mganga mkuu ni kwenye kuhakikisha upatikanaji wa huduma za waviu. Watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wanatakiwa kuwa wanapata huduma za afya, kuweza kupata ARV, kuweza kupata vipimo vyao kwa wakati, kuweza kufuatiliwa, kufanyiwa tathmini. Sisi tunashirikiana na ofisi za afya za mkoa, za wilaya, pamoja na kwenye mahospitali yote hapa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba hizo huduma zinapatikana kwa wakati. Tunafanya hivyo tukitoa mafunzo, tukiajiri waganga, tukiajiri watoa huduma, tukihakikisha vitendea kazi vipyo, tukihakikisha Kuna mazingira mazuri ya utoaji wa huduma, na kama hivyo hivyo tunafanya kwenye mikoa mingine mitatu kupitia ufadhili wa shirika la CDC. Kwa ujumla tuna mikoa minne mikubwa ambayo tunatoa hizo huduma, lakini vile vile kupitia kwenye shirika nyingine la USAID tunashirikiana na wadau wengine kutoa huduma kama hizo kwenye mikoa mingine 7 hapa nchini. Kwa hiyo MDH ni shirika ambalo limekuwa kubwa sana na limekuwa kutokana na jiji hili la Dar es Salaam. Nimeona niseme hayo kwa sababu naamini kuna wengine ambao labda tunaiona tu MDH, unaona magari yanapita, lakini unaweza ukajiuliza hawa MDH ni watu gani? Kwa hiyo MDH kama MDH, ofisi zetu kuu ziko hapa Dar es Salaam. Tuna wafanyakazi zaidi ya 500 ambao wameajiriwa, lakini vile vile tuna wafanyakazi ambao tumewaajiri kupitia kwenye halmashauri zetu, wako kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kutoa huduma, madaktari, manesi, wataalamu wa maabara zaidi ya 2500 ambao wamesambaa kwenye vituo vya afya kuhakikisha kwamba pale ambapo kuna mapungufu, serikali labda bado haijaweza kuajiri, sisi tunatafuta hela kwa wafadhili na kuhakikisha kwamba watu wanakuwepo ili huduma ziweze kupatikana kiurahisi. Na tunatoa huduma nyingine za kina mama na watoto, huduma za TB na huduma nyingine mbalimbali. Sasa kwa ufupi tu labda kwa nini leo tuko hapa, MDH kupitia wafadhili wetu wakubwa ambao ni shirika la CDC. CDC ni shirika la Kimarekani naitwa CDC, wana ofisi yao hapa nchini, lakini hili ni shirika ambalo linafanya kazi au ni sehemu ya Wizara ya Afya ya Marekani. Kupitia ufadhili wao wametupatia sisi rasilimali au fedha kwa ajili ya kusaidia mkoa wa Dar es Salaam kwamba wananchi wa Dar es Salaam wanalindwa. Kwa hiyo tukaona kwamba hatuwezi kuwafikia wananchi kabla hatujaweza kuwafikia viongozi wao wa kidini. Na viongozi wao wa kidini tukishaelewana vizuri, wao ndio watabeba jukumu la kuongea na wananchi. Na tunaamini kwamba hii chanjo tangia ilipokuja imekuwa na mkanganyiko. Kuna wakati watu wengine wameongea vizuri, watu wengine wametoa habari ambazo zimekuwa na mkanganyiko, lakini tunaamini kwamba kwa huu muda wote ambao hizi chanjo zimekuwa zikitolewa, hata yale maswali ambayo watu walikuwa nayo tayari yameshapatikana majibu. Kwa hiyo wote sasa hivi tumeshajiridhisha, hakuna watu waliokuwa zombi, hakuna watu walioshindwa kuzaa, hakuna watu ambao wamepata madhara yoyote yale. Kwa hiyo naamini kwamba leo tuko hapa kujadiliana jinsi gani tutaweza kufanikisha kufikisha hii chanjo kwa wananchi wetu wa hapa Dar es Salaam. Labda kwa ufupi tu nisichukue muda mwingi, niwashukuru tena, lakini niko hapa vile vile kuweza kumkaribisha mganga mkuu wa Dar es Salaam ambaye yeye ndio championi wetu, yeye ndio ameshikilia mikakati yote ya afya na ndio anatuongoza wote kuhakikisha kwamba tunakuwa na mkakati ambao unaongozwa kwa pamoja wenye mafanikio kuhakikisha afua zote za afya ambazo tunafanya hapa mkoa wa Dar es Salaam zinaweza kufikia malengo ya iliyowekwa kiwizara, lakini hata vile vile kimkoa. Kwa niwashukuru sana na niwaombe sasa wakati sasa tumruhusu mganga mkuu wa Dar es Salaam Dr. Rashid Mfaume aweze kuongea na hadhira hii na kutupatia maelekezo na maudhui kabla hatujaendea kwenye kipindi kinachopata. Karibu sana Dr. Rashid Mfaume.
Dr. Sheikh Abubakar Zuberi Mbwana, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Nitambue uwepo wa Sheikh Said Chizenga, Katibu wa Baraza la Ulamaa Taifa, wajumbe wa baraza, katibu wa Mufti, mjumbe wa Baraza la Ulamaa Taifa na mjumbe wa Halmashauri Kuu Sheikh Hamis Mataka. Na ukumbuka sana mzee wangu ulifika Shinyanga, tulikuwa na kampango ketu kale ka kamati ya maendeleo yale kanajumuisha wataalamu, ukatuzindulia ile andiko la mradi. Nakushukuru sana, ulitupa moyo sana. Kazi mnayofanya ni kubwa sana. Lakini pia wajumbe wa halmashauri kuu, mashehe wa kata, maimamu wote, mashehe wa wilaya, lakini pia wenzetu wa MDH, shirika la MDH ambalo afisa mtendaji mkuu ametoka kueleza linafanya nini.
Nikushukuru sana Dr. David Sando, afisa mtendaji mkuu wa shirika la MDH, kwa ushirikiano mkubwa ambao kwa kweli umekuwa ukitupa sisi kama serikali, lakini namna gani umeendelea kuwaamini na kuwashirikisha viongozi wa dini. Lakini tunaye mwakilishi wa CDC Dr. Andreas, tunakushukuru sana. Najua mna majukumu mengi sana. Kuwa na mwakilishi wa taasisi ambayo ni sehemu ya Wizara ya Afya Marekani kuwepo hapa ni jambo kubwa sana, na anashuhudia tukio hili ambalo linaendelea mahali hapa pia. Lakini nishukuru sana watumishi wote wa MDH, wanahabari, mmekuwa na sisi tangu changamoto hii itokee elfu mbili na mwezi Machi 2020. Tunawashukuru sana. Asalamu alaikum. Dr. Sando amesema nisimame kwa maana ya kutoa maelekezo. Sasa sisi tumefunzwa kwamba unapokuwa na kiongozi wako kama mufti yuko hapa, lazima tujifunze kuongea kidogo, kwa sababu kiongozi wetu yuko hapa, tunaamini atakuwa na mengi ya kutueleza, na tumeamua kushirikisha viongozi wa dini kupitia uongozi wa juu kabisa wa BAKWATA. Kwa hiyo mimi pia nitakuwa ni mmoja wa watu ambao tulikuwa tunasubiria maelekezo kutoka kwa mufti pia. Sina nguvu hiyo ya kutoa maelekezo kwa leo. Na wenzetu wa MDH tumekuja na mikakati, utasikia kule wanaita sijui DASAJ, Global Vax, lakini yote lengo ni mikakati ya kuongeza kasi ili tuwakinge wana Dar es Salaam ndani ya muda mfupi, tuwakinge wana Dar es Salaam kwa maana kwamba wapate chanjo ndani ya kipindi kifupi iwezekanavyo, ili waweze kukingwa kwa mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo kama tutaenda hivi tukichukua mahesabu ya watu 17,000 kwa siku, na hii mikakati mingi iliyo mingi inaishia mwezi Disemba mwaka huu 2022, tumebakiwa kama na miezi 6. Miezi 6 ni kama nimepiga mahesabu hapa, ni kama siku 100 kama na 80 hivi, itakuwa tumechanja jumla watu 3,072,600, na hii ni kwa kiwango hiki. Kwa hiyo tukitoka hapa na nguvu zaidi kufikia Disemba, hata kabla ya Disemba, nina imani kabisa kwa Dar es Salaam itakuwa watu wengi tumewapa chanjo, na hatukatazi kwenda zaidi ya asilimia 60. Ile asilimia 60 kwa maana ya watu 60 kila watumia ni lengo la chini tu, lakini lengo tufike hata asilimia 70, 80. Kuna nchi sasa hivi ambazo zinazungumzia hali ya uchanjaji asilimia 80, wameshafikia huko, tena ni wale ambao wamepewa chanjo zote. Kwa hiyo nadhani tunaweza tukafika huko. Kwa hiyo lengo kuu ni kushirikisha viongozi wa dini, na sasa isiwe mtaalamu wa afya kila wakati ndio anasimama. Ninaamini kabisa kwa viongozi wa dini mmekuwa walimu wa kutosha. Hata yale mashindano ya kaswida sisi tulikaa pembeni, tukamwacha Sheikh Pembe na wale vijana, tukawa tunatoa tu ushauri wa kitaalamu na mambo yalienda vizuri kabisa. Tunashukuru sana Sheikh Pembe kwa namna ulivyosimamia, na hii ilikuwa support, ilisaidiwa pia na wenzetu wa MDH, yale mashindano ya uimbaji wa kaswida zenye jumbe za kupambana na uviko 19 hasa chanjo. Hili kwa kweli tunawashukuru sana, kwa sababu ni kati ya taasisi chache za dini ambazo mmejitokeza hadharani na kusema tuko tayari kuratibu wenyewe mashindano, na zile jumbe ni muhimu sana. Nilikuwa nateta na mwenzangu hapa, afisa mtendaji mkuu wa MDH, na tuliwaahidi kwamba tutasaidia kuandaa zile nyimbo zikae kwenye CD. Nadhani Dr. Ali Kaduma shahidi, ili angalau ule ujumbe usikike na watu wengi zaidi. Kwa nadhani tutaangalia namna bora ya kulitekeleza hilo. Lakini pia tuliahidi vimotisha vya hapa na pale, vizawadi navyo tumekubaliana kwamba afisa mtendaji mkuu anakamilisha hatua za mwisho kabisa. Nadhani Sheikh Pembe ulipata changamoto kidogo kwa wale vijana, lakini tuseme tu kwamba wenzetu wako katika hatua za mwisho kabisa za kukamilisha zile motisha kidogo au zawadi ambazo tulikuwa tumewaahidi. Kwa sisi tutabaki kutoa ushauri wa kitaalamu, lakini kuna mikakati mingine inaweza ikaibuliwa na nyinyi wenyewe viongozi wangu, kama ule mkakati wa kushirikisha vijana wa Kiislamu na kuimba kaswida zenye jumbe za kupambana na uviko 19. Wala ikutoka kwetu sisi, ilikuwa Dr. Sheikh Pembe na vijana wake wa jumuiya wakakaa wakasema tukifanya hivi naweza tukaenda vizuri. Kwa nadhani hata hapa mweza mkaangalia mikakati ile ambayo inaweza tukaenda vizuri zaidi, lakini mikakati ijikite kweli kutumia muda.
Muda mwingi iwezekanavyo, ushawishi iwezekanavyo kwenye ngazi ya chini kabisa, ngazi ya kata, ngazi ya mitaa yetu, ndio tunaweza tukafanikiwa. Kwa sababu pamoja na hamasa hii, lakini tunataka kuona sasa hii namba ya watu ambao wanachanjwa kwa siku ikiwa imeongezeka. Tutoke hapa kwenye 17,000 twende ikiwezekana hata 30,000, 40,000 kama wanavyofanya wenzetu. Na hili linawezekana kwa kushirikiana na wale wengine ambao wanaendelea na kazi kubwa katika ngazi ya kule chini. Kwa hiyo malengo kwa ufupi yalikuwa ni hayo. Kama nilivyosema, sisi wengine hatupaswi tuzungumze sana kwa sababu mwenye mkutano huu ni Dr. Sheikh Abubakar Zuberi, Mufti wa Tanzania. Yeye atatupa maelekezo na mara nyingi amekuwa akitoa maelekezo ambayo kwa kweli amekuwa akitusaidia sana. Kwa hiyo mwisho kabisa niendelee kuwashukuru viongozi wote wa dini zote, madhehebu yote, kwa namna ambavyo kwa kweli wanatuunga mkono na wanaiunga mkono serikali kwenye mapambano dhidi ya maradhi, mapambano dhidi ya changamoto nyingine ambazo zinawakabili Watanzania. Tushukuru Mufti, juzi tu alikuwa anaona namna gani jumuiya za kina mama za BAKWATA zinavyohamasisha upatikanaji wa damu. Kwa sisi tunafarijika sana tunapoona swala la kiafya sasa hawaachiwi tu upande mmoja, kila mmoja. Na ile wala alikuwa ni ushawishi upande wetu. Ni viongozi wa dini wenyewe mmekaa mkasema kuna haja na umuhimu kisha kama kunapatikana damu. Kwa hiyo kwa kweli sisi mnatupa moyo sana, na ni chachu, ni jambo la kuigwa kwa viongozi wengine wa dini nyingine, wa madhehebu mengine. Baada ya machache, kushukuru sana Mufti, nashukuru sana viongozi wa dini. Asalamu alaikum.
Ni jambo ambalo linatakiwa litazamwe kwamba jambo hili lina maslahi gani. Kwa mfano, kuchimba kisima si jambo zuri mashekhe, na katika sadaka jaria nzuri, na tunaona matajiri wengi wanakimbilia katika kuchimba visima, na mpaka leo tunao mashirika mengi ya kuchimba visima. Lakini je, kisima kichimbwa mbele ya mlango wako itafaa? Hakifai, pamoja na hizo fadhila zinazopatikana kwa kisima kusaidia maji, lakini kimechimbwa mbele, watoto watakuja kuingia ndani ya maji, watakuja kutumbukia kwenye kisima, itakuwa hakina faida yote pamoja na huo uzuri wa kisima. Kwa hiyo sadda sharia, kile kisima hakifai, lazima kiondolewe. Sisi lazima tuangalie kwamba ni kitu gani kinachotufaa leo kujikinga. Ni kuchanja, ni kuchanja. Tuchanjeni kwa ajili ya ugonjwa huu wa corona, na kama hivi hatujulikani kama kunaweza kukaja corona ya mtindo mwingine ukawa ni corona yenye nguvu zaidi, lakini kumbe sisi tushajichanja. Tumekishachanja, hata itakuwa na kasi kiasi gani haitakuwa na nguvu kama ambavyo ingetukuta hatukuchanja. Kwa hiyo saddan lidharia, sisi ni kuchanja. Fanyeni kazi ya kuchanja, na nyinyi mashekhi mfanye kazi ya kuwahimiza watu wachanje. Hili ndio jambo ambalo kwamba lililokuwa kubwa kuifanya. Ile hadithi inayosema man asbaha minkum muafa fi jasadihi wa aminan fi sirbihi wa indahu qutu yawmihi faqad hizat lahu dunya bihadhafiriha. Hadithi inasema, irejeeni alafu muifanyie kazi sana kule. Ambaye amepambauka miongoni mwenu ana amani katika makazi yake, fi sirbihi, katika makazi yake. Wengine waifasiri fi sirbihi kwa wanawe na familia yake, ana amani kwa wanawe na familia yake, au ana amani kwa tafsiri nyingine katika makazi yake, nyumbani ana amani, hana hofu ya adui, hana hofu ya kuumizwa, hana hofu ya kuuawa, hana hofu ya nini. Kisha akawa ni muafa fi jasadihi, maanake ana afya katika kiwiliwili chake. Mwenyezi Mungu amempa afya nzuri katika kiwiliwili chake, ni mzima, ana uzima katika mwili wake. Wa indahu qutu yaumihi, inajulikana, na ana chakula cha siku yake, anajua tonge atalipata wapi, atapata wapi maji, atafanyaje. Huyu fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Tafsiri ya haraka ni kama kwamba dunia hii yote kapewa yeye, jinsi ambavyo amekuwa na neema, ana neema ya amani, ana neema ya afya. Sasa ukiwa na neema ya amani afu ukawa na neema ya afya, Mtume anasema kama kwamba hii dunia umepewa wewe, hii dunia yote umepewa, hii dunia hii ni yako wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya vitu viwili tu. Kitu cha kwanza ni ile amani katika familia yako au nyumbani kwako, na ukawa una uzima, maana yake unapewa neema ya afya. Maana yake cha Mtume, lindeni afya zenu Afya zenu, tengenezeni mazingira ya amani katika miji yenu. Ndio maana yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hapa, tembeeni katika khutabu zenu kuwaeleza watu maneno ya namna hiyo ili wapate kuelewa umuhimu. Kuna watu wanaodanganya watu kwamba Uislamu haujazungumza chochote wala dini hazijazungumza chochote. Dini ndio kila kitu, hata haya yanayozungumza na wataalamu haya ni mambo yanayotolewa katika dini yote. Mambo msijaliwa na hata moja. Hebu niambie ni lipi? Alafu mimi nitakwambia hakuna. Kama ni uchumi, Uislamu umezungumza uchumi na dini zote zimezungumza uchumi. Sasa leo tuna mtaalamu ana degree na PhD ya uchumi, si ndio ule sisi tuliosoma katika dini? Hata Mtume si amesema man iktasada aghnahu Allah wa man badhar afqarahu Allah. Al-iqtisadu fi nafaqa nisfu al-maisha. Zote ni hadithi. Anasema mwenye kutumia wastani, yani mwenye kutumia ana economize katika maisha yake, Mwenyezi Mungu anamtajirisha. Maana hatumii ovyo, anatumia kwa utaratibu wa kuangalia uchumi wake ukoje. Na anasema kutumia kuchuma, kuchuma ni jambo ambalo kwamba ni muhimu sana katika jamii. Na Mwenyezi Mungu amezungumza aya nyingi huko. Katika afya Mwenyezi Mungu amesema. Tafsirini kuna tafsiri ya mwanachuoni mmoja katika kitabu chake anaita Al-Hadyu Sihi fil Islam. Yeye ameleta tafsiri ya kimazingira. Kwa mfano ile aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara mpaka mwisho, waquduha an-nas wal hijara uiddat. Na anasema ile ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum, ndio napataka hapa. Mimi nataka hapa tu, kule mtamaliza wenyewe. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ni mambo ya akhera, kuwafundisha tabia nzuri, namna ya kumcha Mungu, namna ya kujiepusha na maasi, ili watu wakapate kuokoka na adhabu ya Mungu. Ndio maana yake. Lakini ukifasiri katika tafsiri ya kimazingira, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, hata katika jambo hili la afya inaingia hii, namna ya kuwakinga familia yako na moto. Moto hapa maana yake ni majanga, na katika jumla ya majanga hapa ni magonjwa, magonjwa mabaya yenye kuweza kumkitimiza mtu, yenye kuweza kumwangamiza mtu, ni nara vile vile, ni moto. Sasa utakinga vipi familia yako? Na hii aya imekuja kwa ajili ya kuwalinda familia. Ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum, nyinyi wenyewe na familia zenu, kuwakinga na moto. Moto kuamrisha Mungu na kujiepusha na maasi na kutenda wema. Lakini kuna moto wa dunia. Moto wa dunia ni upi? Maradhi, umaskini, yote hayo ni moto wa dunia. Inatoka lazima familia zetu tuzikinge, na tuzikinge familia zetu na moto wa dunia ambao ni maradhi kama haya tunayosikia, kwa kuwahimiza watu namna ya afya na kuishughulikia miili yao kwa kupata dawa. Na kwa sasa tupateni chanjo ya corona. Na shirika hili la MDH limefanya jambo zuri sana kutuletea semina hii. Niwapongeze kwamba mmefanya jambo kubwa, Dr. David pamoja na mganga wetu mkuu Dr. Rashid na wenzenu wote mlioshirikiana. Semina kama hizi leteni kwa wingi, leteni kwa wingi. Utawaona watakavyosharuka hawa. Mimi nimesema hapa. Wanasema kweli kweli kuliko mimi. Watasema hao mpaka nyinyi wenyewe kabisa. Taona raha na kila kitu kitakwenda vizuri. Kuna wasemaji hapa ukimpa hii maiki anazungumza kwa hiyo ili tuweze kuliokoa taifa letu la Tanzania kupitia mashirika yenu hayo makubwa. Niwarudishie mashehe mnaotoa hutuba katika misikiti yetu na maeneo mbalimbali. Kafanyeni kazi ya kuwahimiza watu kuchanja chanjo hii ya corona kwa mujibu wa taratibu na maelekezo ya wataalamu wetu, ili tuweze kuiokoa jamii. Na sisi kama mnavyofahamu, tukizungumza hatuzungumzi kwa ajili ya Waislamu tu, tunazungumza kwa ajili ya Watanzania, wote. Maana dini hailingani, hatuishi peke yetu katika Tanzania. Tunaishi na wasiokuwa Waislamu, tunaishi na pagani, watu wa dini nyingine mbalimbali, watu wasiokuwa Kabisa. Siku moja tulikuwa Mwanza, sasa ana ukimwona ni mtu mutaghathirisu hivi, ana kama kiburi hivi. Zamu yake ya mwanadini mwenzangu askofu azungumza, amemaliza akapewa yeye kabla yangu mimi, akasimama huyo bwana naye akazungumza, yeye ni hana dini, yeye dini. Kufika yote haina mpango wote, unamwabudu mtu mwelewe ametoka wapi. Wanatokea wazungu wanakuja kuzungumza kitu, ndio hao Wakristo. Wanatokea Waarabu wanakuja kusema sema wajanja wajanja wa Kiarabu, wajanja wa Kizungu wametuletea dini hapa. Hakuna chochote shekhi. Wale maaskofu wakakasirika na mimi huku natetemeka. Anasemaje? Sasa Mheshimiwa askofu anasemaje? Hili jitu wameletaje kwanza? Maana ilikuwa ametuita watu wa dini. Huyu naye vipi? Kaambia nyamazeni. Niliposimama mimi nikaeleza eleza, afu katikati nikasema jamani, tusikasirike waheshimiwa maaskofu na watu wa dini wote mliopamba ndani, mashehe na nini, tusikasirike juu ya maneno aliyozungumza bwana mkubwa hapa kwamba hana dini na akatupiga watu wa dini. Lakini mimi mbona namuona ana dini? Watu wakashtuka. Mimi namuona ana dini. Kule kutokuwa na dini ndio dini yenyewe. Dini yake ni kule kutokuwa na dini ndio dini yenyewe. Hana mwongozo, amekaa hivi vijitujitu tu duniani la ovyo ovyo. Ule ovyo ovyo ndio dini yake alikuwa nayo. Kwa hiyo sisi tunazungumza kwa niaba ya Watanzania, kwa niaba ya afya ya Watanzania, maana tunaishi watu wa sampuli mbalimbali, Waislamu, watu wa dini nyingine, watu wasiokuwa na dini vile vile, hizo ndio dini zao pia, nao tunaishi nao, lazima tuwahimize juu ya swala la afya. Na ni vizuri mashehe kufanya pia huko chini semina ndogo ndogo, hadhara hadhara zile maalumu, mada maalum mnazitengeneza kwa ajili ya watu wetu waelewe swala hili na janga mengine kama haya. Na kama mnafahamu siku hizi kuna mmomonyoko wa maadili, kuna nini, kuna mambo mengi ambayo hayo yote mnatakiwa mwafanyie kazi. Insha Allah Taala, naomba mashekhe wa mikoa, wilaya, kata, maimamu mrudi baada ya kupata mtakayoyapata katika semina hii kama atakavyotolewa na wataalamu wetu waliochaguliwa kutoa mada mbalimbali. Baada ya hapo mwende mkafanyie kazi mkirudi makwenu, ili tuweze kufanikiwa juu ya swala letu hili. Mwisho ni mshukuru mganga mkuu kwamba ni kweli lile kongamano la kasida juu ya swala la masuala haya ya corona. Mliweza kushiriki vizuri, na mimi nilipata ghafla, maana walishtukiza vijana wakina Pembe kufika, nikakuona, nikaona watu wengine, nikaona da, fanya jambo zuri sana. Na sisi tunashirikiana, sisi siku zote mshirikiana na sisi vizuri, msitutupe watu wa dini mkono. Dini ni sehemu kama nilivyosema kwamba sisi watu wa dini tunaingia kila sehemu. Utuingiza katika tiba tumo, katika uchumi tumo, katika kutafuta mali tumo, katika kila kitu tumo, mpaka katika mambo ya utalii tumo. Katika ukiwaambia masheikh tengeneza mada ya utalii, jinsi wanavyoweza kuzungumzia. Kwa hiyo sisi tushirikishe katika kila jambo.
Katika hafla hii ya semina elekezi kwa viongozi wa dini, tunawashukuru sana kwa kuitikia kwenu kuja kushirikiana nasi katika shughuli nzima hii ya semina elekezi kwa viongozi wa dini. Tunamuomba Mwenyezi Mungu akujalieni kila la heri, na siku nyingine mtakapohitajika tena basi iwe rahisi kuweza kukupateni. Lakini pia maagizo yaliyotolewa na Mufti na viongozi wetu yazingatie. Baada ya semina hii haya mambo yatashuka chini. Kwa hiyo mwe tayari kuwapokea katika misikiti. Isifike tena siku hiyo mtu anaingia anamuonyesha sisi mbona tukujue sisi vipi? Maelezo yote yashatolewa. Kwa hiyo sisi tu ni kiasi cha kuwapokea pale ambapo watafika katika maeneo yetu. Asante sana na kutakieni kila la heri. Mwenyezi Mungu akujalieni mrudi nyumbani salama. Baada ya hapo muendelee na shughuli zenu kama kawaida. Wabillahi tawfiq.